Mazuri hayo ya Prince Dube. Bwana Evans, mechi 12 za Prince Dube katika ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, magoli 4, asisti 2. Na huu unakuwa ni mchezo wake wa tatu mfululizo anaweka kambani.
Watatu mfululizo kuanzia mechi na TP.
Yes.
Mashujaa Tanzania Prisons.
Kapasia tatu jana, kapasia moja, kaasisti
Hii inaleta furaha na inafurahisha.
kwa Prince Dube. Yes, kwa Prince Dube na mashabiki wa football.
Yeah. Kabisa.
Yaani unajua ukame alioupitia hapa katikati ulikuwa unamuondoa kwenye reli kabisa, na ukiangalia nafasi anazozifunga sasa hivi ndo nafasi alizokuwa anazikosa.
Ni kweli.
Kwa hiyo unajua akili ya mchezaji ukishindwa kufanya vitu kwenye kichwa, miguu pia haiwezi kavisupport hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini sasa hivi kiakili yuko sawa, na ndio maana tunaona performance kubwa. Kikubwa ni aendelee kupewa huo muda. Nilizungumza njia pekee ya kumuokoa, mpumzishe kwanza, akae nje, akili ikae sawa sawa, kwa sababu kila siku akiwa kiwanjani pressure inazidi kwa kubwa. Mashabiki wanaomuimba leo ndio mashabiki ambao walikuwa wanamzodoa. Yaani uone mpira ambavyo umekuwa na maisha ya peke yake. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wanaenjoy kile ambacho kinatokea.
Kabisa.
Angalia goli la jana, nimependa pasi ya Stephane Aziz Ki. Kabla ya kureceive mpira, ametani, ameangalia nani yuko kwenye eneo. Kama una Prince anapita, pasi ukuta, mtu amekutana nao njiani, kachagua pa kuweka, kapasia. Kwa hiyo naamini sasa hivi Prince amekuwa na hiyo hali ya kujiamini. Kuna baadhi ya vitu anavifanya na vinatokea. Yaani ile jitihada yake imeendelea kumlipa. Kwa hiyo naona kabisa yuko kwenye njia nzuri zaidi. Kikubwa ni dakika anazozipata awe anazitumia vizuri. Kelele alizozisikia jana ataendelea kuzisikia hivyo hivyo kila siku zikiwa zinataja jina lake. Ni moja kati ya wachezaji ambao mimi nilikuwa naamini kabla ya msimu kuanza, mi kwangu ndo alikuwa ndo anakuja kwa top scorer wa ligi kwa sababu ya namna ambavyo Young Africans walifanya usajili, performance waliokuwa nayo msimu uliopita.
Yeah.
Ukiangalia mechi za pre-season namna ambavyo Young Africans waliperform, ila mambo yakaja kuwa tofauti baada ya ligi kuanza, kuna vitu vikawa havimuendei sawa Dube, ila sasa hivi kila mtu anaona kitu gani ambacho